Kila mwanasimba anayekuja uwanjani tarehe 22 anapaswa kuja na jezi mpya za msimu huu, na hili sio ombi, ni jambo la lazima. Mambo ya heri wakati mwingine mnapaswa kulazimishana, na wanasimba sio watu wala kulazimishwa, wanafahamu wajibu wao. Kwa kutambua ya kwamba tunapaswa kuwa kwenye uniform moja tarehe 22, mdhamini wetu kwenye vifaa vya Simba Sports Club, Sandaland the only one, amepunguza bei, punguzo maalum special ndani ya wiki hii kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Jezi zitauzwa kwa shilingi 30,000. Jezi hizi zinapatikana katika maduka ya Sandaland yaliyopo Kariakoo, maduka mawili. Duka la kwanza lililopo mtaa wa Msimbazi kwenye jengo letu pale, ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini vile vile duka jingine lililopo mtaa wa Mkunguni ama Kariakoo sokoni, napo ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini Sandaland hajaishia hapo, amekwenda mbali zaidi kwenye kuhakikisha wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Atakayenunua jezi yake kwa shilingi 30,000 anampa na zawadi ya tiketi bure ya mzunguko. Mwana Simba unataka nini tena? Narudia tena hapo, ndani ya wiki hii kuna ofa maalum ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Ofa hii ni punguzo la bei ya jezi kutoka shilingi 45,000 jezi moja mpaka shilingi 30,000. Na utakaponunua jezi hiyo, Sandaland the only one anakupa tiketi ya mzunguko bure. Kama umeshanunua tiketi tayari na umekwenda kununua jezi, atakupa tiketi nyingine umpelekee rafiki yako aje uwanjani. Yaani tiketi lazima utapewa baada ya kununua jezi. Yote haya Sandaland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La kwanza, anataka wanasimba wote tuwe kwenye uniform moja siku hiyo, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo sokoni. Jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagumashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original za Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwanasimba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sandaland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwanasimba mwenyewe, lakini na sisi wenye mamlaka Ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu, na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana wabaya. Safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela.